Kuhimiza ushirikiano wa karibu zaidi kati ya mabaraza ya ushauri wa watumiaji, asasi za kiraia, lakini vile vile taasisi za udhibiti na watoa huduma. Ushirikiano huu ni muhimu katika kuhakikisha kuwa sauti ya watumiaji kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu inasikika na changamoto zilizokuwa zinawakabili zinapatiwa ufumbuzi. Nipende kusisitiza wajibu wa watoa huduma katika sekta zote zinazodhibitiwa kuhakikisha kuwa bidhaa na huduma zinazotolewa zinakuwa salama, bora na zinazingatia viwango vilivyowekwa. Usalama na ubora wa huduma si jambo la hiari, bali ni wajibu wa msingi kabisa katika kila mtoa huduma kwa watumiaji huduma wake. Bidhaa zikiwa salama, hata mtumiaji atakuwa na imani. Lakini hivi sasa imani kubwa ya watumiaji imepotea sana, kwa sababu bidhaa nyingi zimekuwa tena hazina ule uhalisia. Ukienda kununua dawa ya mswaki, una wasiwasi hii ni yenyewe au ni kopi. Tunaendelea kuwapanga wafanyabiashara wetu. Nia ni kuwatoa na kuwapeleka sehemu sahihi ya kufanya biashara. Tumeshaanza kujenga mabanda mbalimbali, nadhani kwa watu wa jiji wanajua kuna vibanda vya wajasiriamali pale Kange vimejengwa vipya, lakini hata pale Tangamano tutaboresha, soko litakuwa zuri la kisasa. Lakini tuna masoko pia, tunajenga soko la Mgandini na lenyewe liko katika jengwa pia na soko la Mkorora. Maeneo mengine tunapoona fursa, hata pale Tangawizi tunaweka mabanda, baadaye tutaweka vijana ili tuwatoe katika maeneo ambayo sio sahihi. Sababu tunatamani maeneo yanayopita baiskeli yapite vizuri.
Tunahitaji kuwa na bidhaa na huduma salama kwa watumiaji ambao wanakuwa na imani. Sisi kama watu ambao ni sauti ya walaji na watumiaji kwa ujumla, tunakushukuru sana na tutazingatia nasaha zako.
Taasisi hizi zimeshirikiana vizuri kuhakikisha haki za mtumiaji zinaendelea kupatikana. Ili kuongeza ufanisi zaidi, taasisi za LATRA CCC, EWURA CCC, TCRA CCC, TCAA CCC kwa pamoja ziliunda jukwaa la watumiaji Tanzania. Kumekuwa na changamoto kwa mtumiaji ambazo nazo zimeendelea kutatuliwa. Baadhi ya changamoto hizi ni usalama wa bidhaa. Ndio maana kauli mbiu yetu inasema "Safe Product, Confident Consumers."
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.